Asichorechore hivi. Unajua kuchorachora hivi mwanamume hapa mjini inakuwa shida kidogo. Alafu pili wamnunulie jezi mpya, hii jezi imeisha blaza, hebu iangalie.
Shetani sogea huko.
Iangalie tu jezi, iangalie tu hiyo jezi. Alafu Yanga tuna jina letu, watu tunawatania hao watani wetu hao.
Ndio.
Tunawaita yebo yebo hapo, angalia chini.
Ndugu mwandishi wa habari, subiri nikwambie.
Ndio jina la yebo yebo.
Na naombeni ni
Mheshimiwa Makamba alisema wakiwaita yebo yebo mwapige makofi, na kwetu wanaita yebo yebo, wanafahamika vizuri. Alafu mjini hapo ukiona mtu kavaa pensa anatembea mjini unajua na matatizo. Ofisi ya watu huingii. Ili kuthibitisha nenda by DMI kama una pensa ofisi ya mabaharia hapa yuko Utaingia ofisi ya nani?
Ataingia ofisi ya nani?
Kwa hiyo unaweza kujua kwamba kuna shida.
Washuka hata mwezi hayana.
Kwa hiyo kauli ya Manara inaendelea. Sisi Simba bwana, Simba tunaja promo.
Asante.
Matokeo tunayopata sisi sasa hivi wangekuwa wanapata wao.
Asante.
Wanalalamika Karia angeshang'oka madarakani. Lakini sisi tunakubali. Tunafunga magoli, tunasonga mbele. Tunachokipata tunaridhika nacho. Lakini wenzetu kidogo tu. Kalia ngoja wafunge mechi mbili, mimi nakwambia watu sare hapa. Utanitafuta.
Simba anaenda kuwafunga na kujua utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mimi nakwambia kabisa kwa Simba hii, wewe unaangalia mpira. Simba hii bila marefa kuingilia, tuna goli zetu mbili hazina wasiwasi. Na wakamalia wote nawaambieni, Simba weka 2 plus. Haina wasiwasi kwa sababu mpira ni namba na namba za mpira zinaonekana toka ligi imeanza mpaka sasa hivi. Angalia quality ya Simba. Simba tu mpira tumecheza mechi moja na Prison, na uhakika wa Simba kushinda ni goli 2 kwenda juu. Kama unabisha, wakamalia wote wamwekee Yanga goli 2 mechi ijayo, ndio utapata majibu. Hana uwezo huo. Lakini Simba anakufunga yoyote, Kapombe anafunga, Mavambo anafunga, yoyote Rateba anafunga. Yaani ni raha tu. Bado Mkandaji anafunga. Hatutegemei mtu mmoja. Na mpira ni namba, na namba huwa zinagawanyika. Na Simba inatembea katika namba kubwa ambayo inagawanyika.
Wazee wa Simba, ngoja ngoja. Wewe amjibu.
Mpaka sasa tayari umeshaangusha alama 5 ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Unaiona timu yako ikienda kuvuna ubingwa msimu huu?
Vita bado vinaendelea. Simba ana historia katika nchi hii. Kama unakumbuka, tulikwenda mechi na Mtibwa, tukaenda mechi na Moro United. Ndio timu pekee ambayo ilitoka katika nafasi bado dakika 3 mpira uishe, ikatoka katika nafasi ya 3 ikawa bingwa katika nchi. Nani aliweza kufanya hivyo? Nani alisha kufanya hivyo katika nchi hii?
Haijawahi.
Niambie fulani alisha kufanya.
Haijawahi.
Bado dakika 3 mpira uishe. Sawa. Mele Balabu anauliza matokeo vipi? Radio 5 nchi hizi ilitangaza mabingwa tofauti. Wakatangaza Mtibwa, akatangazwa Moro United, akatangazwa Yanga mwenyewe. Lakini Radio 1 Stereo Kitenge akiwepo pale alitangaza Simba Sports Club ndio bingwa, viwanja vyote mpira umeisha.
Lakini hapo distance ilikuwa pointi 3 sio 5 kama
Kwa hiyo sisi tunakwenda. Mimi nimekuambia Simba nafasi ya ngapi sasa hivi brother?
nafasi ya 3.
Ya tatu.
Sasa kuna wasiwasi gani? Sisi tunatembea na rekodi yetu. Na rekodi brother, sister, ili uweze kuvunja rekodi lazima ufanye kitu cha ziada.
Rekodi sio swala, swala ni kwamba tofauti ni pointi 5 dada. Pointi 5 hazipatikani kwa mechi moja.
Kama kwenu hakuna mwenye degree, ili upate degree lazima utimbuke.
Wewe usitubebe, huyu anatubeba pointi 5 hazipatikani katika mechi moja.
Na rekodi ya Simba ndio inambeba Simba. Na ninashukuru tumepiga mechi
Mimi nataka nimuulize swali.
Pointi 5 hazipatikani katika mechi moja.
3 ngumu. Tumepiga mechi na Yanga tumemaliza, tumepoteza. Tumepiga mechi na Prison ambayo ni mechi moja yao ngumu na tulikuwa away. Kama unaifahamu Simba vizuri. Mechi ya Prison huwa ni ngumu sana kwa Simba. Lakini amemaliza kule. Tukutane kwenye mechi zinazoendelea. Kuna shida.
Mzee wangu.
Ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Shabiki wa Yanga anakwambia uwezo wa kuchukua ubingwa msimu huu ni Yanga.
Dada, Yanga wakiingia uwanjani wana pressure juu masaa yote. Sasa mwalimu wa Yanga kaongea vizuri, mimi namshangaa, nyinyi wachambuzi wa soka wote mnajua. Kasema Yanga inafatiki kwamba wachezaji wanachoka, ratiba imembana. Yanga wanasafiri kwa ndege. Yanga wanatoka hapa wanakwenda Mbeya kwa ndege, wanakwenda Mwanza kwa ndege. Kingoli utawaambiaje? Pamba utawaambiaje? Wanazunguka Tanzania nzima na Costa. Yanga anakwenda kwa ndani analalamika. Sasa unaweza kulalamika bado, lakini anatembea nyota ya Nabi tu. Wewe mechi zake mbili akitoa sare tu, wewe utaona pale. Karia fai, marefa wa Simba, wewe ngoja. Sio unaona tumetulia. Tunajua kwamba kuna shida, tumetulia. Wewe ngoja Yanga atoe sare alafu uje hapa hapa. Hapa ofisini kwa mabaharia umefika.
Hamjatulia, ni hivi. Nyinyi hamjatulia. Juzi wazee wa Simba wameitisha press conference kwa ajili ya kwenda kucompromise habari za TFF, habari za bodi ya ligi, habari za GSM. Juzi tu, na mimi nataka nikupe statistics mzee, takwimu. Wewe hapo unadanganya waandishi wa habari. Nataka nikwambie hivi, mwaka 1989 klabu ya Simba ilikuwa inaelekea kushuka daraja. Klabu ya Yanga ndio ilikuwa bingwa mtetezi, na tulikutana Simba na Yanga, na end of the day Yanga tulifungwa kwa ajili ya kukunusuru wewe ubaki ligi kuu. Unajua?
Sawa, naomba nijibu hoja yako.
Ngoja nikwambie, ngoja, umedanganya watu. Ngoja nikwambie, umezungumza, nipe nafasi.
Ngoja moja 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 hoja.
Na hii nataka nikuumbue kwa sababu unadanganya watu, unadanganya umma. Nataka nikwambie hivi, Yanga ni bingwa mara 30 so far anapozungumza, na Yanga ndio klabu ya ubingwa ligi kuu Tanzania.
Ubingwa upi? Ubingwa wa Malinzi ule? Kadi za faki.
Nisikilize. Nisikilize.
Ubingwa upi bwana wewe? Nani asiyojua ndugu yangu?
Ngoja.
Dada, kwenye ukweli unaeleweka.
Wewe umechukua mara 22.
Jana Yanga kafunga goli tatu. Atakayepinga goli la Yanga sio mwanamichezo. Kwa nini jana watu hawajalalamika? Vyombo umesikia watu wachambuzi mnalalamika? Hakuna. Ukiona watu wanalalamika kuna kitu, kuna shida.
Mbona jana tunalalamika? Sisi tumeona mpira kweli katikati ya kiwanja wamefunga. Lakini sasa napiga kelele. Alafu wanaposema mwaka 89 walizidiwa uwezo. Uwezo na mbinu, kwa sababu mpira ni mbinu na nje na mbinu.
Unashuka daraja, unashuka daraja unamfunga bingwa, inawezekana?
Huyu alikuwa bado ananyonya, hajui, alizidiwa uwezo na mbinu, kwa sababu mpira wa Simba na Yanga unachezwa na mbinu zaidi, alafu uwezo ni matokeo ya mbinu.
Yaani wewe unashuka daraja unamfunga bingwa.
Hasa sisi tuliwazidi mbinu, ndio maana napiga pia kelele. Wewe unafikiri hata zile tano wasingefanya biashara ndogo ndogo pale wangetupiga? Wangetupiga hawa? Maduka sinaona yameondoka. Kuna watu hawachezi pale mpaka ondoka. Biashara ndogo ndogo wewe uone wanacheza pale. Wengine unaona kumeshika bomba hivi, wanaomba kuingia, ukuangalia wewe. Au kuangalia kama una historia ya Simba. Sisi tunajua kwamba biashara ndogo ndogo ikifanyika tunajua. Na ndio maana sisi tunakwenda, tunajua kabisa timu ni
Sogea mzee wangu, sogea hapo mzee.
Mpaka 72 sisi ndio tulikuwa mabingwa miaka 5.
Sawa, nakusifia hata hilo.
73 hawa, 73 hawa
Jamani, mmesikia vizuri? Mmesikia vizuri?
Bado kinawaka.
tukacheza nao wakatufunga, wakachukua wao bingwa.
Bado kinawaka. Kinawaka.
73 hiyo mbili alifunga Haidari Abedi na mchezaji Haidari Abedi namkumbuka. 74 tumechukua sisi wenyewe wanaume wa nchi hii na wananchi.
Wenye nchi.
Baada ya hapo hawa wakatufunga mpaka 82.
Miaka mingapi?
Unaona miaka 5 vile vile.
Vizuri, tuko pamoja.
Tunaungana naye.
Umeshanielewa sio?
Nimekuelewa, uko pamoja.
Miaka 5 vile vile.
Hajakosea namba, mpira ni namba, namba zile.
Sisi hawa walichotuzidi ni hiyo bao 6, hatujawavuka bado.
Waambie vijana wa sasa hivi waelewe.
Lakini hawa sisi Simba bao walitufunga bao 6 sisi. Sisi tuliwafunga 5, tukawafunga 4, tukafunga ngapi? Lakini bao 6 ndio hizo ambazo bado wanatudai, tunawadai. Hivi hii safari hii ya Makolo hii 5 zile ilikuwa tuwafunge 6 au 8 ili tufute ile habari. Umeshanielewa sio? Kwa hiyo kwa wakati huu tulio nao, Makolo hana namna ya kuzungumza chochote. Kama miaka hiyo mingine ya katikati hapa walipokuwa wao wamechukua, tumewavumilia kina Veva, wanatufunga tunakaa. Sasa hivi hawa watulie tu kama wanionyolewa, wasipige makelele, sababu huu muda umefika kwamba sisi bado hatujamaliza.
Hapa cha msingi
Safari hii tunachukua tena ubingwa na kuahidi hapa, ima fa ima tunachukua tena ubingwa nchi hii tunachukua. Sisi Waislamu ukisikia anasema mtu wallahi wa billahi ni sahihi.
Kwa mtachukua kwa njia yoyote hiyo.
Sisi tunachukua ubingwa nchi. Hawa Makolo bado wana watoto wadogo, bado hawajawa na uzoefu wa kucheza.
Sawa, mnaniruhusu nijibu hoja zake.
Ngoja malize. Ngoja malize toka.
Umeshanielewa sio hapo? Na kamati yao hawa ya ushindi ni bogasi tu, na wanaanza Kigoma hawa.
Eh?
Wanaanza Kigoma hawa.
Wanapotea.
Umeshanielewa sio?
Aha.
Hawa wategemee miaka hiyo ijayo mbele 25 huko.
Lakini mtani wako ukiangalia mwaka juzi alikufunga huko huko Kigoma.
Umeshanielewa sio? Nasemaje? Habari ya kusema ulinifunga Kigoma, nasema kuanzia hivi sasa tulipowasha moto, hana nafasi Makolo ya kumfunga Yanga tena, na tatu tutachukua kwake yeye mwenyewe huyu za ubingwa.
Sawa, mmemaliza nijibu hoja zake.
Mimi sina maneno mengi, nimemaliza.
Mzee wangu tumsikilize mzee nani anataka.
Lakini wakati